Guys, mambo imechemka huku. Oh my God, Fei.
Mhm.
Sasa we ni nani?
Poa sana. Mi ni Fay Official TV. Make sure umeingia pale kwa Fay Official TV ukasubscribe.
Ati Eric Omondi mambo inasemekana aje?
Nakwambia mambo imechemka. Eh? Ogopa celebrities.
Oh my God.
Hey!
Hey! We, eh?
Ivano, umeona hiyo story?
Nakwambia, wacha nikwambie. Hey! Si watu wameenda kwa Eric Omondi. Eric Omondi, as we speak right now guys, Eric Omondi amekuwa hospitalized.
Mhm. Yes, sahi ako hosi.
Amekuwa ako hosi, imagine.
Eh, depression inamumaliza.
Imagine Eric Omondi ati inasemekana mwili aliifanyia aje?
Mhm. Amechukua mwili akaitransfer hadi ushago.
Na imagine hakuna celeb anajua, hata hakuna mtu anajua.
Ndio content creators wasiende kuona mwili.
Naye huyu content creator amechoma bana.
Amechoma. Ivano.
Amechoma guy.
Guy, lakini yeye hajachoma, yeye alikuwa anachukua content.
Amepewa ruhusa na nani? Kama Eric mwenyewe anaweza ficha mwili, amepewa ruhusa na nani ya kwenda kufanya hizo vituko surely?
Mhm. Yes, juu Eric Omondi ni public figure, ako na right ya nini, content creator yeyote ako na right ya kwenda kwa Eric Omondi kuchukua content. Hata wewe uko na right yote ya kwenda kwetu kama mimi Fay Official TV kwenda kuchukua content kwetu.
Unajua ni kama wao ndio wamechangia nini ugonjwa wa Eric Omondi.
Mm.
Hebu niambie huyo mama sahi anasikia aje Fei surely?
Ni sawa ana feel vibaya, lakini wasanii tujaribu at least ukipata do unajengea wazazi.
Hakuna cha kujengea wazazi, walikuwa wapi?
Walikuwa mama amenini wazazi wako wameng'ang'ana wakakusomesha mahali wanaweza, eh? Hata wewe ukipata do Ivano, support your nini parents wako, wa support.
Mtu anajenga tu kanyumba kadogo huko Kisumu, kuna kuanga na uchawi wingine ile original Fei.
Mhm.
Wacha tu wasijenge. Si Eric Omondi ako na nyumba yake huku Nairobi.
Ni sawa ni sawa, it's okay, ako na nyumba Nairobi, but kujenga pia ni ya maana ushago, kwa sababu ile siku utakufa Ivano, kila mtu yeyote ana nini ni kukufa anakufa kila mtu.
Alipi rent. Kwa hivyo wewe una support vile huyo content creator ameenda akachukua video huko, hakuna hata nyumba, nyumba zinakaa za manyata, akachukua mama ya Eric Omondi akiwa amevaa kishagala ubagala. Nani alimpea ruhusa?
Si eti na support, si eti na msupport, but mi najaribu kusema wasanii tukipata do jengea wazazi wako. Yes.
Lakini bana Eric Omondi amechoma by the way.
Mi by the way, Eric Omondi best yangu na nampenda, napenda Eric Omondi, lakini nini huyo jamaa ni sawa amemchomea, lakini kama kitu imefanyika imefanyika, angefanya aje? Si yeye alienda kushoot nini kumfanyisha mama Eric nini interview, amwelezee vile mtoto wake alifanya.
Ah, huyo jamaa manze.
Yeye hata imagine, acha nikwambie Ivano, huyo jamaa yeye hata hakukuwa na intention mbaya, kwa sababu yeye alikuwa na shoot content na hakuna mahali alisema eti Eric Omondi hajajengea wazazi. Ni mafans wameongea.
Na sasa wewe si hata umeona video.
Ni sawa.
Hapo hata hakuna nyumba, nyumba ni ya one room.
Mhm.
Imagine, angalia vile huko kunakaa. Ametime tu saa yenye mama ya Eric Omondi anakaa kishagala ubagala, hata nywele hajachana, hana hata viatu, ameenda kumchukua video.
Akaenda. Mhm.
Hizo ni video za what those guys? Hebu tuambieni hapo kwa comment section.
Mhm.
Unaenda aje kuchukua mama yangu video kama sijakupea ruhusa? Nyinyi content creators mko na tabia mbaya sana. Hii?
Lakini mtu ajengee, content creators mjengee wazazi wenu. Make sure mzazi wako ana nini, umembaia manguo, nguo ziko sawa. Unasikia Ivano? Siku nitaenda kwenu, kwa hata mi nitakuchamba tu kama hujajengea mamako, nitakuchamba vizuri.
By the way, Fei.
Huwezi kuwa unanionyesha eti unasaidia watu hapa kwa mtandao na mamako hujamjengea hao. Hata hiyo hai make sense.
Aya, tuachane na hiyo basi. Wewe una support vile Eric Omondi amekimbia na mwili kutoka pale Chiromo mpaka huko Kisumu?
Mi si support Eric Omondi kutoa mwili Nairobi kwa sababu Fred Omondi ni comedian mkubwa. Huyo ni brand tunajua. Na akiwa brand, ingekuwa vizuri Eric Omondi angeachana na mwili hapa Chiromo, ndio nini content creators, celebrities waeke candle lighting na watu waende waone mwili.
So mi siwezi support Eric Omondi kutoa mwili hapa Nairobi kupeleka Kisumu kwa sababu kuna mabeshte wa Fred nini upcoming wenye hawana uwezo wa kwenda Kisumu, unaona? So angengojea watu waone mwili huku Nairobi, then asafirishwe hiyo siku anaenda kuzikwa.
Na mimi, according to me, mimi naona maybe wame avoid expenses za huku. Maybe unajua au ni Wajaluo na sisi ni Wakamba. Unajua kila watu wanakuanga na mila zao. Maybe ni wazazi wamesema apelekwe huko, ama maybe shosho, ama maybe watu wao. So mimi na support nini idea ya Eric Omondi, lakini bado Eric Omondi haki na kahurumia juu sasa kata convince watu aje.
Ah, amechoma. Eric amechoma. Angeachana na mwili huku kwa angeka hadi nini pay bill tumsupport kwa sababu sisi ni fan wa Eric Omondi, unaona? Na sisi kama content creators tunge support Eric Omondi na ile kidogo uko nayo, angeweka pay bill kama Brian Chira, si aliwekewa pay bill na watu wakamsupport. So mi ningeonelea, mi kwa maoni yangu angetoa pay bill, Wakenya wa support Eric Omondi kwa sababu tumeona Eric Omondi amekuwa akisupport Wakenya, amesimama na familia wengi sana wa Kenya akiwasupport. So hii ndio time mzuri ya kusupport Eric Omondi, kumuonyesha nini upendo, unaona? So wakisema eti hawatoi pay bill, mi hapo siwezi support. Watutolee tu pay bill tu support, tutume kitu yenye tuko nayo.
Na by the way, mbona wanakataa kutoa pay bill?
Sijui.
Ati ma celebrity ndio. Si umeona ile list?
Yeah, nimeona list celebrity sawa wakubwa wakubwa eti ndio wametoa do, akina Churchill, Jalas ndio wa
Ati akina maceleb ndio wa hata hazijafika ngapi? Ni 535.
4 nini 4 4 4K 400K.
Ni 400K.
Jalas ametoa 100K.
Ai, hapo manzi wamechoma bana. Eric Omondi yeye ni mtu mwenye anachangianga watu. Nyinyi watu hebu amkeni tuchangie Eric Omondi.
Sisi
Hata kama tutatuma kwake.
tunataka kusimama na familia ya Eric Omondi.
Hata wajenge.
Watutolee pay bill tu support.
Yi wajenge. Hata saa hii wakituambia tujenge ni dakika ngapi? Kiptum alijengewa na dakika moja.
Lakini Eric Omondi ako na do.
Sisi
Yule msee ako na pesa. Akitaka tu anajenga. Sijui shida ni nini, sijui shida inakuja kuingilia wapi.
Yaani Eric ni kama hataki watu wakienda kwa mazishi, ni kama hataki watu wakienda candle lighting. Umeona vile amebeba hiyo mwili design nyingine hata huwezi elewa wewe.
Hakuna mtu hata alijua, hakuna.
Ii? Sasa watu wanaenda Chiromo wanaambiwa ati mwili ulipelekwa, hii mwili imekuwa transferred to Kisumu. Ni Siaya ama ni Kisumu ama ndio hizo tu.
Siaya huko tu, mi sijui. Unajua mi si Mjaka, sijui hizo place.
Yeah, so guys ni hivyo vile kumeenda, tuambieni vile mnaona hapo kwa comment section. We, mambo imechemka. So guys, bye bye.
Mambo inaendelea kuchemka Ivano, acha nikwambie. Lakini Ivano, acha nikuulize kitu moja. Saa hii siku nitaenda kwenu, kwanza nitachunguza kwenu mamako anakaa life gani. Juu huwezi kuwa una nini, unasaidia watu hapo kwa YouTube, mafans, na kwenu hakuna.
Unasaidia watu na kwenu hakuna nyumba.
Ivano, hiyo ni show mbaya sana.
Ah, mi nimejenga. Wewe hebu uliza wenye walikuwa kwa Thanksgiving yangu.
Nilikuwa napeana example, nilikuwa napeana example. Yes.
By the way ni vizuri.
So ukipata do, hata kama wewe si celebrity, jengea mamako. Mama, wazazi wako wamekulea, wamekusupport mali waliweza, hata kama ulisoma na shida huku unavaa viatu, walikusupport mali waliweza. Hata wewe wasupport. Hii ukipata do ni time nzuri ya kuwasupport, uwajengee wakae maisha mazuri.
Yeah, so guys, acheni tufike hapo, tupatane hapa chini kwa comment section mtuambie mambo gani haya.
Mambo gani haya? Mambo inaendelea kuchemka.